Sasa hivi tuna watu 34,000 wanaotaka kurudi kwao. Ninyi mnatakiwa sasa mfanye kazi ya kuwarudisha, mwende kule warudi kwao, sio kusubiri kupokea wakati, sio kusubiri kupokea mmoja wawili, wakati kuna 34,000 ambao mliwaleta wenyewe wanataka warudi, hamjawarudisha. Kuna wengine mpaka tumewakwamisha, walitakiwa wanalima kwao sasa hivi. Kwa nini mnafurahia watu wakae kikimbizi wakati kwao kuko salama?
Hapana, hatuwafurahii.
Kwa nini hamjawarudisha? Mnawachangamkia wakati wanaingia, kuwatoa mnapoza kweli kweli. Kwenye hata wewe umesema eti jambo hilo linatakiwa lijibiwe na viongozi wako. Wangekuwa wanakuja wewe ungewapokea. Hizi kambi zote zilizokuwa tumeshafunga za mipakani, hizi zote zilizokuwa zinapokea, kuna Kagonga, Kagunga, Manyovu na Rumasi.
Ndio. Ndio. Kagunga, Manyovu na Lumasi. Na hii Lumasi. Ndio mheshimiwa.
Hizi sasa hivi ziko redundant. UNHCR pamoja na taasisi zingine zote tukawarudishe wale watu ambao wanataka warudi kwao, na waandikie barua leo leo hii.
Ndio mheshimiwa.
Nataka wale watu 34,000 warudi kwao, na kama wanawaambia makao makuu, kama wanawaambia wawapi huko, wawaambie tunataka wao watu 34,000 warudi.
Sawa mheshimiwa. Ndio, ndio. Ndio mheshimiwa.
Manake wakati ule tulipeana ultimatum kwenye wale 12,000, naona kazi ikafanyika.
Ndio.
Sasa hivi tena nasemea watu 34,000 warudi kwao.
Sawa mheshimiwa.
Waandikie leo leo hawa watu 34,000 warudi kwao.
Sawa sawa.
Watu wamejiandikisha, wamekaa idle, wanasubiri tuwarudishe, hatuwarudishi.
Sawa sawa.
Ila sisi tunatamani waje tuwapokee. UNHCR mnamzaa sana. Wanatoa sababu, unajua idadi ya kuwarudisha, idadi ya kuwarudisha, sijui kule wanakopokelewa. Mbona wale wa Kongo mmewapokea wengi walivyokuja? Mlijiandaa lini? Sasa hivi ukiwaambia tu warudisheni, wanasema tukae kikao, sijui tripartite. Lini tripartite imekaa ya kuwapokea 5,000 wa Kongo wale?
Ndio.
Nataka waishe kwanza wale ndio tukae kikao.
Sawa mheshimiwa.
Tutakaje kikao tunajadili nini watu wametaka warudi kwao?
Sawa sawa.
Tunataka mpaka wavunje kambi tena? Tunataka maandamano tena? Tunataka tutoe polisi kwenye uhalifu wakazuie maandamano ya watu wanaotaka kurudi kwao? Mnajua tunatafasiri nini? Mnajua tunatafasiri nini? Mnatamani sana hivi hizi kuwe na matatizo huku watu wawepo tu huku wanakimbia. Kwa nini hatuwarudishi baada ya hali yao kutengemaa?